Rais Dr. John Magufuli amemwapisha Chiku Galawa kuwa mkuu wa mkoa mpya wa Songwe, hatua iliyokamilisha kiapo cha wakuu wa mikoa 26 walioteuliwa na rais. Hafla ya kuapishwa Galawa imefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam baada ya kutoapishwa Machi 15 mwaka huu kwenye hafla ya kuwaapisha wakuu wa mikoa wengine. Mwandishi wetu Edward Kondela ana taarifa kamili.
Mimi Chiku Abdalla Sumu Galawa naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Chiku Abdalla Sumu Galawa naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu.
Hatimaye Chiku Galawa amekula kiapo mbele ya Rais Dr. John Magufuli na kukabidhiwa rasmi kuongoza mkoa mpya wa Songwe akitokea mkoa wa Dodoma. Baada ya kula kiapo, Galawa amesema anajipanga kutatua changamoto mbalimbali zilizopo katika mkoa mpya wa Songwe kwa kushirikiana na viongozi wote wa serikali kuanzia ngazi ya chini.
Niwaambie viongozi wenzangu ambao wapo Songwe tayari kuanzia ngazi za chini za vijiji mpaka juu kuwa tutakuja tujipange, tuitengeneze Songwe mpya, lakini vile vile tuhakikishe huduma za jamii zinafanyika ipasavyo ili wananchi hao waendelee kujiletea maendeleo wao wenyewe.
Lakini nini kauli yake kwa watumishi wa serikali katika mkoa huo mpya wa Songwe?
Kwa watumishi ambao wote tumesikia kuwa kuna watumishi hewa, mimi sisemi tu hiyo ya watumishi hewa, lakini wako watumishi ambao wako ila hawatimizi wajibu wao, na wao walioko Songwe na wale watakaokuja Songwe basi wajue tunakuja kufanya kazi, na kama vile ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu.
Hafla ya kuapishwa mkuu huyo wa mkoa wa Songwe imehudhuriwa pia na makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Katika hatua nyingine, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad amefika Ikulu jijini Dar es Salaam na kumkabidhi Rais Dr. John Magufuli ripoti za mashirika ya umma, miradi na kaguzi za ufanisi.
Hapa tuna ripoti za mashirika ya umma, tuna ripoti za project na ripoti za kitu tunaita performance audit, kaguzi za ufanisi. Na hizi kwa niaba ya mheshimiwa nitazipitia.
Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.